Afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja wenye sifa hizi, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wa mwanzo ni wale ambao wanatoa katika wakati uliokuwa wa furaha na wakati uliokuwa wa shida. Alladhina yunfiquna fil usri wal yusr, wanatoa wakati wa wepesi, lakini pia wanatoa wakati wa uzito. Hawaachi kutoa, wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali zao, katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kutufahamisha hili, ili tuweze kufikia wema na tufikie katika daraja ya kuingia katika pepo, akasema katika suratu hiyo hiyo, suratu Al-Imran, katika aya ya 92, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah subhanahu wa ta'ala asema, hamtofikia wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda, na vile ambavyo tunavipenda, miongoni mwa tunavyovipenda vipo vingi, lakini pia tunapenda mali, tunapenda mali. Kuna vitu vingi ambavyo tunavipenda. Kwa vile tunavyovipenda katika vitu vya kheri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo vitoweni, na mvitoe hivyo mkiwa katika hali ambayo ni nyepesi au katika hali iliyokuwa mzito. Isiwe ndugu yangu Muislamu unatoa, lakini ukiona mara hii mambo yamekaa ndivyo sivyo, ule utaratibu wako unaovunja kabisa. Akili yako inakwambia labda kule kutoa toa sana ndio sababu ya kufilisika kwangu. La, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wale ambao wanatoa wakati wakiwa mambo yao ni mepesi ni mazuri, lakini pia hata mambo yao yakiwa mazito, bado wao wameshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka tutoe vipi? Tutoe vilivyokuwa vizuri. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kasema enyi mlioamini, toeni katika vile vilivyokuwa vizuri miongoni mwa vile mlivyovichuma, mtoe vilivyokuwa vizuri. Anfiqu min tayyibati, anfiqu min tayyibati, anasema ma kasabtum, mtoe katika vile vilivyokuwa vizuri ambavyo mmevichuma. Kwa hiyo hata tukitoa basi tuangalie cha kutoa hichi tunachokitoa, je, kinastahiki? Kina sifa ya kutolewa? Je, mimi mwenyewe kama nitapewa hichi kitu nitakiridhia? Allah atukataza tusivitoe vile ambavyo lau kwamba tutapewa sisi basi hatutovipokea. Watukufu wa Kiislamu, twatakiwa tujipambe na sifa hii ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiwe na imani tulizonazo ya kuona ya kwamba ili utoe basi wewe uwe unamiliki kiasi fulani, basi wewe labda uwe tajiri. Hapana, kila mmoja anatoa kwa kadiri ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwezesha. Wewe wa kutoa kidogo unatoa kidogo, kile kwako si kidogo, ndio kingi chako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusijenge concept ya kwamba watoe matajiri tu, hao ndo wanaostahiki kutoa. La, sote tunastahiki tutoe kwa kadiri ya hali zetu, kwa kadiri ya uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ametujalia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal munfiqin, tuwe wenye kutoa, iwe ni sababu ya kuingizwa katika pepo. Hilo ni jambo la mwanzo. Lakini sifa ya pili akasema wal kadhimina alghaidh, wal kadhimina alghaidh. Sifa nyingine ambayo hii ni sifa ya watu watakaoingia peponi, wale wenye kuzuia hasira zao. Kila mmoja anakerwa, Kila mmoja anashughulishwa na mambo fulani, lakini ule wakati ambao we utakerwa, utaumizwa, basi watakiwa uzizuie, uzidhibiti zile hasira zako. Ukiangalia utaona jambo zito na ni zito sana. Unaweza ukakerwa, unaweza ukaumizwa namna ya kuumizwa, na ukakasirika namna ya kukasirika. Sasa ili uipate hii pepo, lazima ushuke uweze kudhibiti hasira zako, usiwe mtu wa hasira hasira. Watukufu wa Kiislamu, wako baadhi ya watu katika jamii, inawezekana ni viongozi katika taasisi fulani, ni viongozi katika familia fulani, ni viongozi katika eneo fulani. Basi wanapopandwa na hasira, hasira zinapowajia, basi hata wale wafanyakazi wao hufikia wakati wanawaogopa. Vijana wanasema mpaka utumie password. Anakutazama sasa, unaenda kwa fulani, una shida na jambo fulani, anakwambia leo usende. Kwa nini? Kuna mtu kamkera huyo. Usende leo, kuna mtu kamkera huyo. Ukenda huko yatakayokufika wewe, umekwenda kwa shida, umekwenda kwa jambo lako, lakini yatakayokufika ni mengine. Sasa Uislamu haututaki tuwe na tabia kama hizi. Twatakiwa sisi tudhibiti hasira zetu, hata kama ni jambo zito, ni jambo gumu kudhibiti hasira, kwa sababu tutakapokuwa tunadhibiti hasira zetu, basi tutambue ya kwamba yatatuepuka mingi miongoni mwa magomvi, yatatuepuka mwingi miongoni mwa matatizo mbalimbali. Na ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Aba Huraira anasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, anasema laisa ash-shadidu bisur'a innama ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si nguvu kumwona mtu anapiga mieleka yule, ukasema ana manguvu mengi, ana nguvu kubwa. La, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kuimiliki nafsi yake ule wakati ambao amefikwa na hasira, ule wakati ambao ghadhabu zimemjaa katika nafsi yake, basi nafsi yake anaweza akaimiliki akafanya mambo yake kidogo kidogo. Lakini Waislamu wengine wakipatwa na ghadhab ni shida kubwa. Mwingine anaweza kufanya jambo ambalo hakulitarajia, baadaye ikaja kuwa majuto kwake kwa sababu ya ghadhab. Mwingine akighadhibika ndio hasemi na watu tena. Mwingine akighadhibika, akikerwa huko na mtu fulani, anafanya hata defense mechanism, manake kwamba yale mahasira ya kule alikokerwa anakwenda kumalizia kwa wengine. Pengine katoka nyumbani kidogo mambo si mazuri, amekerwa kerwa, basi akenda kwenye sehemu pengine ya kazi, akenda kwenye watu ambao wanawaongoza, basi hasira zile zile huwajazia watu, huwajazia wale wale ambao wanawaongoza. Hili jambo sio jambo zuri, na huu sio ustaarabu wa Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, na hili ni jambo zito, na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema huyu atakayeweza kuzimiliki hizi hasira zake, akasema nazo, akifikwa na tatizo, akifikwa na hasira, akaweza kutulizana, basi huyu yeye moja kwa moja ataingizwa katika pepo. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas. Jambo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walafina anin nas, watu wenye sifa ya kuingiwa ambao wataingizwa peponi, walafina anin nas, wana tabia ya kusamehe watu, wana tabia ya kusamehe watu, si watu ambao Labda hawaelewi watakachoambiwa, watakachokosana na wenzao. Akikosewa yeye basi anakubali, anamsameh yule aliyomkosea. Ukijiona una tabia hii, akikukosea mwenzako basi wewe unakuwa mwepesi wa kusamehe. Basi wewe jiangalie, ujitathmini, endelea nayo tabia hiyo, kwa sababu hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za watu ambao wataingizwa katika pepo. Watukufu wa Kiislamu, twatakiwa sana tunapokosana basi tuwe wepesi wa kusameheana, wala tusiwe wagumu. Wako watu ukiwakosea basi hata uambie kitu gani hawaelewi. Shekhe anaambiwa mswalie Mtume, hili jambo achana nalo, msamehe mwenzako. Anasema hapa leo haswaliwi Mtume wala hasaliwi nani, hapa kitaeleweka. Shekhe msamehe. Wengine husameheana pengine kwa sababu ya matokeo fulani tu. Kaambiwa shekhe, wewe ndo alhaji, mara hii unaenda Maka kule kufanya ibada ya hija, sasa itakuweje? Wale wenzako wengine mmegombana gombana, basi ngoja nitaenda kuumbana naye samahani, nitakaporudi Maka tu basi mchezo unaendelea pale pale. Sasa huu si utaratibu wala huu si Uislamu unavyotufundisha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia khudhil afu wa'mur bil ma'ruf wa a'rid 'anil jahilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka tujipambe sisi na kuwa wasamehevu, watu wenye kupenda kusamehe, tuamrishane mambo mema, lakini akasema wa a'rid 'anil jahilin, wa a'rid 'anil jahilin, na tuwapuuze wale wajinga, tuwapuuze. Pengine wewe ushakosana na mtu lakini unataka msameheane, yeye hataki, analeta maneno, analeta haya na yale, basi wewe hutakiwi yale yote uyazingatie. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kama akizungumza akikuzungumzisha mtu mjinga, akikuzungumzisha ambao sio, basi wewe taka amani, wewe kwako taka amani, usitake magomvi yaendelee. Tujitahidi sana katika sala la kusameheana, tuwe sana watu wa kusamehe pale tunapokoseana. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za watu watakaoingia peponi. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu wema waliojipamba na sifa hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kwa kusema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifa nyingine ya nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao watakapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao wakafanya madhambi madogo madogo, basi dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lile kosa, kwa lile chafu walilolifanya na lile baya walilolifanya, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim, na wanaomba msamaha kwa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ni nani anayesamehe madhambi kama si Allah? Yupo mwingine anayesamehe dhambi zetu? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio wale miongoni mwao wanaofanya makosa baadaye wakapita manjiani, wakapita katika sehemu za makalio ya watu maskan, ikawa wanayazungumza yale makosa yao ambayo wameyafanya. Jana nimefanya kadhaa kadhaa, jana nimefanya moja mbili tatu, anajisifia kwa watu, jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekustiri ulipofanya machafu yako, Amekustiri ulipofanya mabaya yako, amekustiri ulipofanya dhambi zako, lakini umepambaukiwa asubuhi ulivyoamka ukaja kuyaeka wazi dhahiri kwamba wewe ulifanya 1, 2, 3, 4. Hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kalikemea. Kwa hiyo tujipambe na sifa, miongoni mwa sifa za watu watakaoingia peponi, wale ambao idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum, wanapofanya jambo chafu au kuzidhulumu nafsi zao kwa kufanya dhambi ndogo, basi wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wanarudi kwa Allah kuleta istighfari, wakiomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala awasame. Watukufu wa Kiislamu, katika khutba yetu ya leo tumeyazungumza mambo haya manne. Jambo la mwanzo, tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai. Jambo la pili, walkadhimina alghaidh, tuweze kudhibiti hasira zetu. Jambo la tatu, walafina anin nas, tuwe wepesi katika kusamehe, tusameheane, tukikosana tusameheane. Lakini jambo la nne, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, tunapofanya machafu au mtu anapofanya chafu lolote au baya lolote, basi atakiwa ailaumu nafsi yake, arudi ajue kwamba hichi nilichokifanya ni kibaya. Dhakarullah, amkumbuke Mwenyezi Mungu tena, walam yusirru ala ma fa'alu, wala sijakarudia yale aliyoyafanya. Isiwe kamkumbuka Mungu akafanya tauba alafu akarudi tena kwenda kufanya yale yale, itakuwa hajatimiza hata zile sharti za tauba. Maana yake kwamba ile ayazima alla yauda fiha abadan, kwamba azimie hatorudi ya tena kosa lile milele, kwamba yeye itakuwa hajaitimiza sharti hiyo. Ikiwa hajaitimiza sharti hiyo, itakuwa bado huyo hajakuwa tayari kufanya tauba. Kwa hiyo tunapofanya machafu, tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwake, wala tusiarejee tena yale tuliyo yakosea. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wacha Mungu, atuingize katika pepo yake, aizidishe amani iliyopo katika nchi yetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. وارض اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اتقوا الله واتقوا يوما الذي تحشرون فيه إلى الله فوجا تقفون بين يدي الله صفا صفا وتقرؤون الكتاب حرفا حرفا وتسألون عما عملتم سرا وجهرا. ثم يساق المتقون إلى الجنة وفدا وفدا ويساق المجرمون إلى جهنم وردا وردا وأفعالكم من الله وعد ووعيد. قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الوفي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منه رئيس زنجبار الدكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجذب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم بالحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.